Ya wanawake wote, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 29, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 6, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 12 aya 54 hadi 59. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia makutano pia, kila mwonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazini husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu. Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki? Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi, yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani, na kuambia utoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa, leo tunaalikwa na Mtume Paulo akitusii kupitia watu wa Efeso kuishi vyema katika wito ambao Mungu ametuitia. Tena Paulo anazidi kuweka bayana jinsi gani ya kuishi vizuri huo wito ambao Mungu ametuitia. Ndugu zangu, sisi sote ni Wakatoliki ambao tunasadiki kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume na pia la kimisionari. Hivyo basi tupo kama jumuiya moja ambayo kiongozi wake mkuu ni Mungu mmoja na Baba wa wote. Kama Wakristo, kwanza kabisa tumeitwa kumfuasa Kristo, na huo ndio wito wetu mkuu, kwa sababu tumebatizwa ubatizo mmoja na kupewa Roho mmoja. Katika wito huu mkuu, yaani wa ufuasi wa Yesu Kristo, tunawekwa kama jumuiya moja takatifu ambayo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu sote. Tufanye nini ili tuweze kuulinda huu wito wetu mkuu ambao tumeitiwa? Ni swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza. Jibu kamili anatupa Mtume Paulo kwa kusema, tunabidi sisi kama wafuasi wa Kristo kuwa wanyenyekevu. Ndugu zangu, unyenyekevu waweza kutufanya sisi ambao ni Wakristo kuzidi zaidi kuwa umoja na kudumu pamoja na kuzidi kumwendea Yesu kama wana wa pendo lake. Kukosa unyenyekevu ni kukosa kuwa wana wa Mungu, kwa sababu tunakuwa tumejikweza, tunajiona kuwa sisi kuwa ni bora zaidi kuliko wengine. Tunajifanya na kujitwika miungu katika akili zetu na katika matendo yetu. Tunakosa kuona thamani ya watu wengine. Tunashindwa kuangalia ni wapi ambapo tunapaswa kuelekea, tukitaka kujifunza na kutazama zaidi yale ya wengine, tukiwakosoa na kuona kwamba sisi ni bora kuliko wao, lakini tunashindwa kutambua kwamba thamani ya kila mmoja Mungu ameitia katika nafsi ya kila mtu ili sote tuweze kujifunza Kwa pamoja tuweze kutembea kama wana wa familia moja. Paulo pia anasema tuwe watu wapole, wenye saburi, wavumilivu, ili tudumishe mwito wetu kama viumbe. Na ni dhahiri kuwa tukishindwa kuwa watu wa kuvumilia, wasiokuwa na upole, tusiokuwa na saburi, basi tuko hatarini kupoteza ile hamu ambayo Mungu ametuwekea ya kutumikiana na kumtumikia yeye. Katika safari yetu ya ufuasi, changamoto hazikosi, majaribu na hata kukata tamaa kabisa. Vyote hivi vinapaswa kuondoka kwa kujikita zaidi katika mazoezi ya kuwa wanyenyekevu, wapole na wenye saburi, na hata kuwa wavumilivu. Hiyo ndiyo sababu ambayo Kristo anatualika leo akiwaonya wale ambao ni wanafiki, anapowaambia kwamba sisi twaweza kutambua majira ya nyakati, lakini tunashindwa kuwa watu wa kwanza kupatana na ndugu zetu. Tunakuwa wa kwanza kusababisha makwazo, tunashindwa kujishusha na kuomba msamaha au kuwa wa kwanza kusamehe. Daima tunaona kwamba sisi ni wenye haki, tunakuwa ni watu ambao wenye mioyo migumu, tunashindwa kusamehe kwa wakati. Ndugu zangu, Kristu anapowaonya wanafiki, nasi pia tunaweza kuingia katika hilo gurudumu kwamba tunakuwa ni watu ambao tunajionyesha kwa nje kwamba tuko katika hali fulani, lakini sivyo. Wanafiki katika safari yetu ya maisha waweza kuwa watu wa aina nyingi ambao huja kwetu kujifanya kwamba ni wakamilifu na wema, lakini wao wenyewe wanakuwa wa kwanza kutuangamiza, wanakuwa wa kwanza kutusurutisha na kutufanya tuzidi kudidimia katika maisha yetu. Kumbe Kristo naye anazidi kutuasa tuzidi kuwa wanyenyekevu, watu wenye saburi, tukijifunza kuwa wapole, tukinyenyekeana sisi kwa sisi, tukiwa wavumilivu. Hapo ndipo mambo yote huenda sawia. Ndugu zangu, tuzidi sana kumwomba Mungu atujalie roho ya upole, unyenyekevu na uvumilivu, ili tuendelee vema katika wito tulioitiwa kama Wakristo, lakini pia kama wana wa pendo la Mungu, tukiwatumikia wenzetu na kumtumikia Mungu. Tumwombe Mungu atuondolee roho za unafiki ambao hutupelekea kupoteza uhusiano wetu na Mungu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Noeli Erasto wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Kwa kuwa Yesu kamwaga damu yake kwa watu wote, hata moyo wako uko kwa wenye matumaini, watu waliotengwa na familia na jamii, waliokata tamaa. Maria